Kushinda vita dhidi ya madhabahu ya uchawi. Winning the war against the altars of witchcraft. Kushinda vita dhidi ya madhabahu ya uchawi. Na nataka uangalie katika Biblia zako au katika Biblia yako, throughout scriptures utaona ya kwamba kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya mashetani. Na madhabahu ya mashetani ni madhabahu ya uchawi, ni madhabahu ambayo ni ya kugandamiza, kwa sababu ukiangalia katika Biblia, God has righteous altars established to bless. God has righteous altars established to bless, protect, and guide his people. However, throughout the Bible, there are also evil altars, demonic platforms raised to oppose God's plans, resist destinies, and enforce bondage. Madhabahu ya Mungu ni ya kutubariki, kutulinda, kutuinua, kututetea na kututia nguvu. Lakini madhabahu ya uchawi nayo yanakuja kuzuia mpango wa Mungu, kuresist destiny yako, kukugandamiza ukae katika kiwango fulani ambacho sicho kile Mungu alitaka ukae, kuleta magonjwa, kuleta mateso, roho ya maonevu na mambo kama hayo. Lakini mahali ambapo madhabahu ya Mungu yanahusika, yanaleta mazuri. Maana God is a good God. Mungu wetu ni Mungu mwema. Na Biblia inasema kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 na mstari wa 38. Biblia inasema how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with the power, who went everywhere doing good and healing all that were being oppressed of the devil, for God was with him. So madhabahu ya Mungu ni madhabahu ya kukutia nguvu, ya kuleta uponyaji, ya kukuestablish katika kitu chochote kizuri. Lakini mahali ambapo kuna madhabahu ya giza yanakuja ili kuweza kukuzuia ili usiweze kuishi sawasawa na ule mpango wa Mungu katika maisha yako. Kwa hivyo wakati ambapo madhabahu ya Mungu yanafanya kazi kwako, utaona unatoka utukufu hadi utukufu. Lakini mahali ambapo madhabahu ya uchawi yanafanya kazi, utaona badala ya kuinuka unakwama, unasimamia mahali pamoja. Kunakuwa na ile inaitwa plateau state in your life. Maisha yako hakuna kuinuka, ni kukaa kiwango kimoja, na hata wakati mwingine unatoka kutoka utukufu unaingia kiwango cha aibu. Sema ninakataa kutoka utukufu kwenda kwa aibu katika jina la Yesu. Sema ninakataa kutoka kiwango cha utukufu kwenda kiwango cha aibu katika jina la Yesu. Ewe Bwana, nitetee, nitoke kiwango cha aibu niingie kiwango cha utukufu hadi utukufu kwa jina la Yesu. Hiyo maombi umeomba si kawaida, is a very powerful prayer ambayo umefanya katika madhabahu ya Mungu. So ukiangalia katika maisha ya watu wengi, unaweza ukapata ya kwamba huyu mtu anataka kuinuka, kwenda vizuri, lakini kwa sababu kuna madhabahu ya urogi inafanya kazi katika maisha yake, hawezi akainuka. Na wengine wanakata tamaa. Lakini maombi yangu ya kwamba Bwana atatusaidia. Sema Bwana unisaidie kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
So the term witchcraft altars refers to demonic spirits System or patterns working to oppose a person's progress, calling, health, or family. These are not physical battles, but spiritual warfare fought through prayer, obedience, and the power of Jesus Christ. So mahali ambapo kuna madhabahu ya shetani, they will oppose your progress. Itakuwa ni kama umekanyangiwa breki, umewekewa breki katika maisha. Ndio unaona unapata wakati ambapo una grow huwa huoni kitu ngumu. Tukiongea ukweli, kama ni dada, unapata mwanadada kutoka akiwa mdogo, yeye anaona maono makubwa, anaona nitaolewa na mtu mzuri, nitaoleka na mtu tajiri. Hata wengi hawakuangi wakitaka kuoleka Afrika. Unaona, utaki kuoleka Afrika, unataka, anasema when I grow up as I want to be married by a mzungu. Unaona, unaamini utakuwa Amerika huko ndio utaoleka, utakuwa na mashida, utakuwa na nini. Lakini unajua ni kitu shetani anaanza kukanyangia tu break pole pole, hatua kwa hatua unakanyangiwa break. Mtu ambao hukuwa unaamini ya kwamba unaweza ukaoleka Afrika, ukapata umeolewa kijijini kwenu. Yes. Unaona mtu anaolewa na kijiji kutoka hapa kwenu ni hapa, kwa father in law ni hapa. Sasa mtu alikuwa na ndoto ya kuoleka Amerika, lakini anaoleka kwa kijiji. Mtu ambao hakuamini ya kwamba anaweza akafikisha miaka 30 bila nyumba yake. Unaona shetani anakufinyilia, anakufinyilia. Sasa angalia saa hii. Kuna mtu mpaka hata saa hii akitoka hapa atalala kwa jirani. Ama unaona mtu anaenda kulala kwa nyumba ya mama yake na baba yake. Unaona mtu anapewa alale kwa kiti ile mrefu, kwa sitting room. Na ni mtu ako na watoto. Lakini unajua maono ile ulikuwa nayo ni maono ya kujitegemea, maono ya early achievements in life. But wakati ambapo roho ya uchawi inafanya kazi, inakusukumanga pole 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 mpaka inakuweka kwa ukuta. Sema ninakataa kusukumwa na uchawi. Sema roho ya uchawi inayonisukuma ni ili nikwame, nisiwe na maendeleo.
Ili nikwame, nisiwe na maendeleo.
Fire is on you in the name of Jesus.
Fire is on you. In the name of Jesus.
So every believer is called into spiritual warfare, whether they are aware of it or not. The Bible warns us that we wrestle not against flesh and blood. Ukisoma kitabu cha Waefeso mlango wa 6 na mstari wa 12, ile inasema, maana vita vyetu si dhidi ya damu na nyama, bali twapigana falme na mamlaka, jeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa rohoni. Kuna majeshi ya mapepo. Mapepo yanaandaa majeshi yao ya rohoni. Kwa hivyo kuna mapepo wabaya katika ulimwengu wa rohoni. Acha tuone Waefeso 6:12. Kuna vita ambayo inaendelea. Whether you know it, iwe unajua ama hujui, vita inaendelea. Na kwa sababu hiyo vita inaendelea, wewe ambao umezaliwa mara ya pili lazima ujue katika siku ile uliokoka umefanywa kuwa askari wa Kristo. Verse 12 inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa rohoni. Sasa kazi ya hawa Unaona Biblia inasema wamepangwa kwa viwango vinne. Number one, wanakuwa ni wafalme na powers. There are those wale wana deal na wewe katika kiwango cha juu. Ndio unaonanga ya kwamba ukianza biashara uelewe ya kwamba unaanzanga na mapepo wale wandogo, unapambana wao kwa soko, ukiwashinda nguvu wanakuletea mapepo ya kaunti. Bwana asifiwe. Ukishinda mapepo ya kaunti, wanaenda kiwango kingine, wanaenda kiwango cha province, kutoka pale wanaenda national level. Na ndio unaona ya kwamba kabla hujaenda kiwango kingine cha mapato, lazima upambane na mapepo yale yako kiwango kile huko. Kama wewe ni mtu ambaye unaanza biashara kwa hii soko iko hapa, elewa ya kwamba shetani amedevolve mapepo yake mpaka kiwango yako hapa, na ukishinda hao nguvu wana reinforce ili usiende kiwango cha juu. Lakini ukipambana na ushinde nguvu, reinforcement yao wanaitana tena. So you must keep on changing levels of your spiritual battles mpaka utoboe, na ukitoboa utaingia kiwango cha juu sana. Praise the Lord. Praise the Lord. Vile tu unaonanga siasa, unapata mtu unagombania kiti cha MCA. Ukitaka kutoka MCA uende MP, na kuambia ni kazi. Kwa hiyo unaona ya kwamba MCA yeye anasimamia ward, hiyo ni kaeneo kadogo. Lakini ukitoka MCA ndio uingie constituency, lazima ujipange vizuri, maana vita itakuwa kali. Wanakuinulia makesi ya zamani ulipokuwa MCA, wanakufanyia vituko, wanasema huyu hawezi. Yaani utapata opposition. Ukitoka kiwango sasa ya MP unataka kuwa senator, women rep, ama unataka kuwa governor, kiwango pia lazima iinuke. Bwana asifiwe sana. Kiwango cha mawazo yako lazima yakuwe tofauti, lazima upande kiwango kingine cha nini? Cha hiyo level ambayo unataka kwenda. Na that is why nimesema mara nyingi, ukitaka kufaulu katika maisha, jifundishe kusoma vitabu ambazo zinahusu eneo lako la operation. Keep on learning new things. Jifundishe kuongeza maarifa. Number 2, jifundishe kuomba maombi ya hiyo kiwango ambacho unataka kwenda. Na pia commitment yako ni lazima iwe tofauti kwa mambo ya kiroho. Maana wacha nikuambie ukweli ya kwamba kama wewe uko katika biashara, kuna mtu katika hiyo biashara anafanya na madawa, na yeye amejipeana kabisa kufanya kazi hiyo na madawa. Kama umechagua Mungu, na wewe lazima ujipeane kiwango tofauti kwa Mungu ili upate kuingia hiyo kiwango unataka kwenda. Otherwise utapata ya kwamba mtu ambaye anatumia nguvu za giza anaweza akaanza kufaulu wakati ambapo wewe umekwamia mahali pamoja, because number one, you are not upgrading your thinking. Number two, you are not upgrading your spirituality. Uwezo wako wa kiroho lazima uongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So kama wewe una operate kwa mfano na capital ya 500,000, tuseme amen tena. Najua hapa kuna mtu hujawahi shika 500, 500,000 yako. Sema hii ni yangu.
Sema nitashika na nitapita katika jina la Yesu. Kama sasa kwa mfano kiwango chako ni cha cooperate na capital ya 500,000 na unataka ku upgrade uende kiwango cha 1,000,000. Siseme amen tena. Acha nikwambie, next year hapa kutakuwa na mtu atakuwa na biashara yake ya milioni. Sema amen. Na mimi nataka hii maneno isiishie hapa. Ukitoka hapa, enda uifanyishe kazi. Enda uamini Mungu ya kwamba vile mchungaji amesema, mimi ndio yeye huyo mtu. Sema ni mimi huyo. Unajua problem ya watu wengi wa kiroho, unajua unaongeanga mambo na wanasahau ya kwamba naongea saa hii kwa niaba ya Mungu vile anakuwazia. Alafu sasa Mungu anakuwazia makubwa, alafu tukishamaliza hapa unatoka na unaenda unasahau. Usisahau hii, next year utaoperate na million. Sema amen. Siongeze amen. Na mimi nakuombea because next year ni mwaka wa financial freedom. Mwaka wa 2023 ni mwaka wa financial freedom. Wakati mwingine naambianga watu ya kwamba hata kama hujui kusoma sana, jikaze. Nakwambianga kabla sijaokoka ilikuwa maisha imenipiga, hata masomo ile nilisoma imeisha, imepotea, kwa sababu najua unasomea kitu fulani na upati, unaanza unapata, unasukuma magari upate pesa. Ukipata gari imekwama unasukuma upate pesa, unaenda unapata kibarua ya mjengo unafanya hiyo. Sasa unachanganyikiwa, hata maisha unakuwa hata hujui utaishia. Kuna wakati mmoja nakumbuka pale Mbagathi Way kukinyesha, kuna mahali magari ilikuwa inakwama sana. Nikisikia sina pesa na sijapata job, naenda kusimama hapo nazingojea. Ikikwama mtu anasema nisukume, namuuliza unatoa ngapi? Au usipende kupeana services zako kila mahali bure. Bwana asifiwe. Wewe ulikuwa unaenjoy gari na ningesimamisha hivi labda ungenisimamia hata unibebe. Sasa imekwama, unaniambia nisukume kabla ngapi? How much? Nitakupa bao. Hii bao ni kidogo sana. Na unajua sasa hiyo kunanyesha na wewe unanyeshewa, unangojea pesa hapo unazitafuta. Wewe ukiona nimevaa masuti hapa usifikiri nimeanza hapo. Kwa hiyo watu wengine wanaona pastor hapo wanasema, "Hey, pastor ni sadaka." Wapi? Sadaka ngapi? Hata wale wazee wangu wa kanisa hapa wanafaa wajue, wanaweza wakasema mbele ya Mungu zinakuanga ngapi. Hata gharama za hii kanisa zenyewe zinakuwa hazitoshi. Naingia kwa mfuko. Bwana asifiwe. So kuna mtu anaona pastor amevaa suti anafikiri anaamkanga na anakuja kunyosha miguu kwa ofisi akigojea sadaka. Jaribu ufungue kanisa yako, alafu utasema vizuri. Utatuambia vizuri ni sadaka inafanya wachungaji wapate. Bwana asifiwe. Unajua ukitaka kupata pesa you must offer a service. Lazima upeane kitu chenye kitafanya watu wakupatie pesa. Hii kitabu yangu unaona hii, kuna watu naweza ona mtu ameinunua hiyo kitabu. Kama jana nimeuzia mtu akasema, hii kitabu hapa. Hii. Akaangalia ile vitu nimeandika hapo, akanitumia 2,000, akasema, man of God, hii kitabu vile naona itakuwa ya baraka sana kwangu. In fact aliangalia tu akasema, naona shida yangu ni hii, hii, hii hapa. Nikamwambia sasa uende hapo usome vizuri vile nimeeleza. Bwana asifiwe. Jana mtu alimenipatia 2000. Kuna mtu juzi amenunua hii kitabu at 10,000. Hii unaona hivi. So mimi there is a secret. Na sikuanza hapa. Nilianza na kuandika magazeti. Kuna gazeti yangu ilikuwa inaitwa Divine Power. Na ilikuwa inazunguka kwa mitaa yote ya Kenya. Sasa hiyo nikaandika, nikaandika, nikaona inanichokesha. Maana baada ya kila miezi mbili lazima uandike ingine na labda haijarudisha pesa mingi. Nikaamini Mungu.
Mungu akanipatia neema ya kuandika vitabu. Hii ni kitabu ya 8. Bwana asifiwe. Yes. Narudi shule, naenda naongeza ufahamu, na kuja natoa ingine. Bwana asifiwe. Sasa kuna mtu akiona naandika anasema niko na kipawa. Unajua hakuna lawyer unaona mzuri kwa koti anaenda hapo na hekima ya kawaida ya dunia hii ile alizaliwa nayo. Hata unaulizwa leta makaratasi yako ya lawyer, unasema I'm a lawyer by birth. Hakuna mtu anaweza kukubali. So hata kama wewe ni mwerevu, jaribu sana katika kila unafanya, ongeza maarifa. Bwana asifiwe. Unajua mambo imekuwa rahisi. Unajua siku zetu zile tuko hapo nyuma, kulikuwa hatuna misaada nyingi kama ile tuko nayo. Kwa mfano, saa hii mtu akisema hakuna kazi na akiwa na shilingi 1000 anaweza akapika vitu na akauza, huyo ni mtu mzembe. Bwana asifiwe. Hata kama wewe umerogwa, umejirogesha mwenyewe. Juu kama saa hii ukienda kwa tutorial, hata ukitaka kupika chapati, hata wale wa mama wanashinda akisema mimi sijui kupika chapati, mimi mchele sijui pilau. Sio vitu yote iko kwa tutorial. Kusema ukweli, mtu anakupikia vitu hata unashindwa huyu mtu ako dunia gani? Unajua huwezi kuishi miaka ya babu yako na shosho yako. Wakati Mungu ameleta nini? Technology. Ameileta for our own advantage. Alafu unapata mtu ako na simu hii ya smartphone na kazi yake ni kuangalia cartoon, na ni mama mzima na ni mzee mzima ako na ndevu na watoto. Alafu anashinda akisema hakuna kazi, hakuna biashara, hakuna. Wewe badala ya kungojea, enda kwa tutorial, soma kupika chapati, tupikie chapati, tuuzie. Na ikuwe ni chapati, chapati. Unajua kuna siku moja tulikuwa kwa nyumba na nikiangalia nikaona mtu mmoja anatengeneza keki fulani ya mandizi, ndizi na sijui nini. Nikasema tutengeneze hii. Na nikaona tu Favor amechukua, tukakula tumefurahi. Yaani unajua technology iko hivyo. Si kuangalia cartoon kwa simu yako. So kuna mtu ako na bundles anasema hakuna kazi na pesa ile amepata kidogo anaweka hapo anashinda kwa TikTok akizunguka. Sasa wewe uko na shida. Saa hii watu wanauza manguo kwa TikTok. Watu wanauza vitabu zao kwa TikTok. Watu wana vitu zile unafanya zionyeshe na useme mahali huko kwa TikTok. Si watu unangojea mpaka pesa ya kufungua duka, you can do something. Okay, acha nitoke hapa, naona ile mnataka kuningomea ngomea hapa. Sasa hakuna kitu, hakuna huko. Mimi unaona hii editing na editing video zangu na vitu nyingi na kudesign. Ukienda kwa nini yangu utapata ya kwamba ukienda kwa Facebook yangu utapata vitu nzuri sana nime design. Hizo vitu nime design. Mimi sikuenda shule ya design, nilisomea hapa. YouTube iko tutorial what vitu kama hizo nikasoma, nikaelewa kuedit video. Mimi sikukaa kwa shule ya mtu kuedit video, hapana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So kile watu wanasema saa hii hakuna kazi ni kwa sababu akili zao zimelala. Tufungukeni macho wapendwa. Nasema tufungukeni macho. Mimi nakwambia hata bila kazi unaweza ukachukua hiyo TikTok yako ukaenda kwa mtu mwenye anauza manguo, anauza service fulani yenye uko interested, ukaadvertise kitu yake, ukapata 500 ya bure yenye wewe una capital. Eh? Ongeza amen. Kama uko sure umeelewa, hebu sema amen ya maana. So hii mambo ya kukaaga mtu akisema mimi naona na urogi kubwa ilianza kwa akili. Kama vile mtu afikiriavyo ndivyo alivyo. Kama ni kupiga pasi, huwezi kusema huwezi uende hapo utaona, unauliza tu how to iron, how to do this, how to cook this, how to do this. Vitu siko hapo, lakini watu ni kwa cartoon, TikTok, cartoon, Sijui ziko wapi, sijui ziko wapi, mara mbuzi imepanda ingine, mara sijui nini, hii imegonga hii, sijui. Watu wanaangalia vitu pale badala ya vitu za kuwasaidia. Then mtu anasema hapa, pastor, unajua hakuna sijui nini. Mimi nasema ya kwamba let us first of all upgrade our thinking. Akili ikibadilika, mambo yatabadilika. Sema amen. Sema amen. Tena wale unaita marafiki, kama katika wale marafiki uko na wao, wewe ndio uko juu kabisa, badilisha huyo urafiki. Badilisha urafiki. Nasema urafiki wako, kama uko na marafiki watano, alafu wewe ndio mrefu kabisa na hauna rafiki hata mmoja unaweza uliza swali, badilisha marafiki zako. Yes. Tafuta mtu ako juu yako ndio akusaidie kuenda hiyo level. Sema amen. Sema amen. Wangapi uko na marafiki? Unajua wengine tunasemanga tuna marafiki, wengine si marafiki. Ni wanyonyaji, watu wanakunyonya damu. Wanakunyonya damu. Wewe ukiwa na watu watano na kila mtu ni ule anakuambia sina kitu, sina fare, sijui nitalipa rent aje. Wewe huoni uko na wrong company? Utasaidika aje kama hao ndio marafiki zako? Kila mtu ni ule hawezi lipa nyumba, ajui atakula aje, ajui atapeleka mtoto shule aje. Sasa una watu wa kulia wote ndio marafiki zako. Wewe huoni kuna shida? Because kama wewe ni rafiki wa watu waina maskini kabisa hawana kitu, hata kama ulikuwa afadhali, nakwambia baada ya siku kidogo mtafanana. Okay, hapo. Twende mbele. Sema amen. Sema amen. So watu wengi leo wako na problem kwa sababu najua kwa sababu ya nguvu za nini? Za uchawi. Lakini baada ya kufunguliwa, upgrade your thinking. Know what to do. Unajua Biblia inasema kwamba kulikuwa na watu waliitwa the sons of Issachar, who had wisdom, who had knowledge of seasons, and they knew what to do in every season. Hii season ya kungojea ukapate kazi, mimi nakwambia utaona mtu ako na degree anatafuta tu kazi yeyote, kwa sababu hizo degree watu wako nazo nyingi. Soma, kuwa na degree yako, but at the end of the day make sure kuna kakitu kako unique unajua. Praise the Lord. Go out of your way. Kama saa hii asema mtu akiniitia kazi, akiniuliza unajua nini, mimi nitakwambia nitajua vitu nyingi. Nikienda kwa hiyo kompyuta yako nitakufanyia mavitu nyingi na nimezisomea tu hapo. Mtu anasema leta makaratasi. Kuna makaratasi yangu ya university, lakini hiyo pia kuna zile zingine ambazo sina karatasi, lakini ukinipatia kompyuta yako utaona. Bwana asifiwe. So upgrade yourself. Go out of your way. Usingojee njia moja peke yake ya kupata pesa. Okay, twende mbele. Sema amen. Sema amen. Au ukingojea wewe hapo unasema mimi nauzanga nguo. My friend, watu wamevinyana kwa hizo manguo. Jua kitu kingine. Uwe unajua hii na unajua si ukora, lakini unajua njia fulani. Praise the Lord. Tunaona kama sasa, unajua mimi nikikuja hii Nairobi, vibarua za kufua nguo, vibarua za kwenda hata kazi ya nyumba zilikuwa nyingi. Hata ma watchmen. Ulikuwa unapata mtu ameandika duka moja, ameandika watchmen kama tatu. Saa hii ni CCTV na king'ora. Kama ulikuja Nairobi na ukapata kazi ya watchman na ukatulia ukasema niko na job. Sasa saa hii ni CCTV na king'ora. Hata mtu akiwa ng'ambo anaona duka yake vile inaendelea kupitia simu. So anaweka watchman mgani? Mmoja. Zamani tulikuwa ukienda kusoma unasikia mtu anataka kusoma kazi ya banking, kwenda kwa bank. Saa hii niambie ni bank gani unaendaka kunapata laini? Unaenda unapata watu, mtu amebank na simu yake, mtu amebank na ATM.
Kwa hivyo hakuna haja ya kashia. Sasa yule mtu alikuwa anasema niko na security kwa sababu nimefanya mbagi. Sasa saa hii ni kunoma. So lazima ufikirie. Wakati kunakuwa namna hiyo, you also must think. Lazima ufikirie. Maana ukisema hakuna kazi, ni kweli umesema hakuna kazi, lakini then unajua bill ya kila mwezi lazima ikuje. Lazima ulipe nyumba, lazima ukule, lazima uvae, lazima watoto waende shule. Mungu atusaidie. Praise the Lord. So upgrade yourself. Alafu ujue hata kitu ile unafanya ujue kui market. Si unajua wakati ule wa zamani ulikuwa unaona mtu kama anauza nyanya ameweka hapo na amenyamaza. Anaulizwa na mtu hata anakuuzia na maringo. Siku ya leo, my friend, weka hapo ukisema ni mzuri na utaongea vizuri, utaona. Watu wanataka pia tu, we must know. Unajua kuna, there is what we call the psychology of marketing. Lazima ujue mteja wako anafikiria nini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue mteja wako anafikiria nini na jinsi ya, lazima ukuwe na convincing power. Kwa nini niache huyu mechanic? Kwa nini niache huyu mwenye anashuka hapa nikuje kwako? Unajua hakuna kitu, unajua, unaona nywele? Unaona hii nywele? Kinyozi, hata kinyozi peke yake. Watu wanaona kunyoa ni kazi rahisi, lakini hakuna kitu sensitive kama nywele. Wanawake wale wanashukwa, wanaume wale wananyolewa. Kuna mtu anaweza kukunyoa ukatoka hapo unasema sitawahi rudi hapo tena. Na ndio unaonanga ya kwamba unapata kama ulizoea mtu fulani kukushuka nywele yako, unapata unakwamilia hapo. Unaweza kuwa na dada yako umezaliwa toka nitoke. Yaani unaweza kuwa na dada yako umezaliwa pamoja, amefungua saloon, ukawa unasikia ungumu wa kuhama kwa ule mtu ulijua kuona akikushuka kichwa haiumi, akikushuka unatokea vile unapendanga. Hata ukiingia kwa saluni yake na ulale, utaamuka unajua uko sawa. Hata si lazima ujiangalie kwa kioo, utasikia tu watu wanakuambia wow, ni nani amekushuka? Sasa kama umefungua saloon ama kinyozi, lazima uelewe hii nywele ni sensitive. Kuna watu wengine wako na kipara na wataki itokee. Unaweza enda ukazolewa na mtu ukatokea kipara, ai ai, kwani utakuwa na kipara? Huyu ukasema huyu huyo sitawahi kanyaga kwa kitu. So ni lazima ukuwe na kitu kinaitwa convincing power. Maana wale watakuja kwako baada ya kufungua biashara mpya ni wateja wa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Lazima mimi uniconvince kwa nini nipeleke gari yako kwako, kwa maana nimekuwa mteja wa mtu mwingine kabla sijakujua. Lazima uniconvince why I must get your services. So kama wewe ni mtu hujui kujimarket, utaona biashara haifanyi na utasema nimerogwa. Watu wengine urogile iko nao kubwa ni hapa kichwa. Kwa sababu hata tukisema hata kuna training ya biashara, hutakuja sema mimi najua kuuza, najua kuuza. Unajua. Endelea hivyo, unaendelea. Lakini training inakufanya unakuwa bora. Sema amen. Sema amen. Sema Bwana Yesu, naomba msaada wako kwa jina la Yesu Kristo. So the good news is this: no altar is stronger than the altar of Jesus Christ. Through his blood, believers can silence every demonic accusation and break the influence of any evil altar working against their lives. Kwa hivyo kuna madhabahu yenye nguvu ambao ni madhabahu ya Kristo Yesu. Na katika generation ambao tuko leo, lazima watu wa Mungu tuelewe hii ya kwamba roho ya madharau na roho ya kukwazika imezuia watu wengi kuguzana ama kupatana madhabahu ya Kristo vizuri ili wapata kusaidika katika madhabahu. Unakwazwa kwa kitu kidogo, unakwazika ukikwazikanga. Ya unapata kwamba roho ya kudharau madhabahu imesumbua watu wengi sana. Na especially nimesema ya kwamba kama wewe ni mtu unapenda TikTok, lazima kuanzia leo uchague kile utasikiliza kuhusu mambo ya kanisa. Maana ukipata video 10, video 6 katika hiyo YouTube, sorry, katika sana sana TikTok na Facebook, utapata kisababu cha kutoamini madhabahu ya Mungu. Watu wataongea, atakwambia religion is a scam. Yesu si kwamba Yesu anarudi, mapasta ni wakora. Lakini huwa ninasema tu, wakati mwingine huwa nauliza maswali, lakini ni maswali ambayo inakaa kama si nzuri sana. Unapata msichana ataambiwa tu hapo vizuri, mapasta, oh, mapasta ni washerati, na mtu ako hapo anaamini. Unajua watu ambaya tuko na wao miaka na miaka na hawatawaisha, maana shetani yuko. Pia watu wazuri hawataisha, maana Mungu yuko na ameingia katika maisha ya watu. Sema amen. Sema amen. Katika kila profession tunakuanga na wale wanaitangwa quacks, wale watu ambao ni fake, wanajifanya ya kwamba wanaweza kuover services. Ukienda kwa hospitali, tuko na mahospitali. Tulikuwa na ile moja hapa, ilikuwa pale Roysambu. Wanawake wanaenda kutibiwa, jamaa anawapiga sindano, wanalala wakifikiri ni kuwatibu, kumbe jamaa ameingia kwa mambo ingine. Anaangalia kama msichana tu yako anaona ni karembo. Akiona mama mzee anatibu, anasema huyu ng'ombe wacha irudi nyumbani. Akiona msichana, akiona mama mzee, yeye hana shughuli naye. Lakini tule turembo turembo hapo anakadunga shindano, baadaye anakafanyia mambo ingine. CCTV ilikuja kuleta hiyo story. Baadaye akapatikana hata ana makaratasi, ana makaratasi ya udaktari, ana karatasi ya gynecologist or anything to do with medicine. Jamaa hiyo nani yake ikafungwa, baadaye akafungwa, sijui kama alifunguliwa ama kuliendaje. Hiyo ni katika medical field. Katika polisi niliona jamaa moja alikuwa anajifanya ni OCS somewhere in Rift Valley. Baadaye akashikwa, akafuatiliwa, akapatikana. Hata kuna mwingine niliona juzi inatembea, alikuwa amefungua mpaka police station yake. Wangapi uliona hiyo kitu? Yes. Na watu wanashikwa hapo, wanaingia hapo. Wakiingia hapo kazi yake ilikuwa kuambia, we hii kesi yako ni mbaya sana. Wanatoa nini? Ongo. Hiyo alikuwa na survive. Na imagine ni police station. Unatokea kuhusu a police station. Kwani mimi naongea story zangu? Mimi nimeuliza swali, wangapi uko sure kabisa uliona hiyo story? Police station, mtu amefungua yake na ni ya uongo. Aha. Hiyo ni police force. Tuko na walimu fake. Kwa hivyo hata katika wachungaji it is not a surprise. Tutakuwa na watu ambao hawana burden. Wewe ukiwa ni msichana ukikuja kumuona, yeye anaona mambo ya kitandani. Wewe kama ni mshirika umekuja, yeye anaona pesa yako, haoni kukusaidia. We will have fake people everywhere. Tutakuwa na watu fake. Hebu mwambie mwenzako, kila mahali tutakuwa na watu fake. Lazima ujue mchungaji wako. Sema amen. Siseme amen tena. So kwa sababu ya hiyo, wakati mtu anaona TikTok inaongea, ina expose mchungaji fulani feki, lazima uwe unajua msimamo wa mchungaji wako. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata wabunge, tuko na wabunge feki. Tangu aingie bungeni hata hajawahi ongea hata mswada moja, achangiangi chochote, akuangi hata vikao vya bunge.
Ukienda kule wanatoka, unapata hakuna kazi amefanya, ni feki. Lakini labda kwa sababu ana mtu fulani amemshika mkono amemuingiza huko. Tuko na polisi wengi sana wameandikwa kazi, lakini ni kuongana, waliongana. Watu wengine wakienda mbio kukimbia, list jina yake ilikuwa hapo na akaingia kwa police force. So at the end of the day, hakuna sehemu yeyote ambao haina watu feki. Watu feki watakuwa, lakini original wanakuwaga. Sema amen. Sema amen. Na mimi ni mmoja wa hao watu waliitwa na Mungu. Sema amen. Na tuko na watu hapa. Hakuna mtu anaweza kukuja hapa leo aseme pastor alinikon. Na mimi naweza nikasema with, yani na nguvu zote. Hakuna mwanamke hapa anaweza akasema mimi nilimfanyia kitu. Hiyo kitu. Awe ni msichana ama ni mke wa mtu. Okay. Wacha tuendelee na hii story hii ya Biblia. So awe ni mke wa mtu, awe mzee wake anashiriki hapa ama mzee wake ashiriki hapa, awe ni msichana. No. So if that story comes, hiyo story ikikuja, unafaa ujiulize, kweli pastor wangu aliwahi nitongoza? Hii story hainifai. Unasonga mbele. Sema amen. Mapasta ni wakoni, wamenunua magari na pesa ya watu. Mimi nikikuja hapa nilikuwa naendesha gari. Alright? Hello? Wewe uliwewe na siku moja nachangisha chakula yangu. Ama nasema nyumba yangu haijalipwa. So okay. So kuna vitu ambavyo hiyo video ukisikia tu inaanza kuongea wewe unaisukuma na wewe unaendelea mbele, because hiyo imesababisha Wakristo wengi warudi nyuma. Praise the Lord. Na ufanye kile unastahili kufanya kama Mkristo ukijua unamfanyia Mungu. Sema amen. But of course hakuna mtu perfect, hakuna mtu mia kwa mia. Unaweza ukapata, unaweza nikosea na kasirika, hata wewe unakasirikanga. Kwani nani akasirikanga? Sema amen. So in the book of Judges chapter 6 verse 25 to 32, utaona God raised Gideon to deliver Israel. But before he could win any battle, God told him to destroy his father's altar to Baal and build a new altar unto God. Gideoni ameitwa na Mungu na amesikia sauti ya Mungu. Lakini kabla afanye jambo lolote, ilimbidi apambane na madhabahu ya uchawi yaliyokuwa yameinuliwa na baba yake kwa Mungu aliitwa Baali. Na wakati aliangusha, tunaona ya kwamba Gideoni ameangusha yale madhabahu. Gideoni aliinuka. Gideoni alitambulika. Gideoni alianza kufanya vitu vikubwa, kwa maana kila kinafanyikanga na nguvu za uchawi zinafunikanga mtu ambao ako na potential, zinazuia mtu. Unapata ya kwamba mtu ambao ako na potential hawezi ile potential akaonekana. Unaweza ukapata ni mwanafunzi mzuri, mwalimu akieleza kwa ubao ako sawa, anashika, lakini wacha hiyo kitu amefunzwa ikuje pale kwenye mtihani. Ikikuja kwa mtihani hatakumbuka. Bwana asifiwe. Juzi kuna jamaa moja najua alifanya mtihani, alafu akawa ananiambia, walikuwa wanaongea na mwanafunzi mwenzake wakiongea anamuuliza, na ile swali ilikuwa inasema kuhusu kitu fulani, anamwambia ai, hiyo swali ilikuwa kweli? Ai, mimi ni kama sikuona swali kama hiyo. Yaani kila yani sana. Sasa anamuuliza sasa, kwani wewe hukuona hiyo swali?
Anasema, ai, kwa hiyo pepa tumefanya. Ai, hakuna. Yaani unaona huyu mtu kwa class anashika, lakini ikikuja kwa mtihani kila kitu anasahau, kila kitu hawezi kuelewa, kwa sababu uchawi unafunga akili, your ability to understand and to be able to apply what you know. Praise the Lord. Ndio unaona unaweza ukapata daktari mzima, wewe unaenda kwake na unavuta sigara ama unakunywa pombe, anakuambia wachana pombe, itakuletea madhara 1 2 3, lakini yeye akitoka ni chain smoker, yeye anavuta kwa sababu yeye ni mfungwa wa nguvu fulani. Na usidanganywe na mtu. Wewe ukiona mtu ambaye anafanya kinyume na kile anajua, mara nyingi huwa ni nguvu ya uchawi imemfunga. Praise the Lord. Paulo anasema, ni nani atakaye nikomboa na sheria ya mwili huu? Maana yale ninataka kufanya siyafanyi, bali kile ambacho sitaki kufanya. Wewe ukiona umejiambia sitakunywa pombe, alafu ujipata umekunywa pombe, umesema hautatoka nje ya ndoa yako, alafu unapata umeanza kutoka, kuna kitu fulani, kuna force, kuna kitu fulani kinakupush ujipate umepatikana na magonjwa fulani. Praise the Lord. Praise the Lord. Hapo kuna watu wagonjwa huku. Kwanza mimi naomba tu Mungu atusaidie. Hawa majenzi tunaona hapa vile wengi unaona wako. Unaona juzi nimeona last Sunday walikuwa wanasema Nairobi saa hii ukimwi kubwa mingi iko kwa rika hii ndogo 15 years sijui to how many years to 20. That is the biggest percentage. Kwa sababu najua majenzi wengi walizaliwa at the peak ya ugonjwa ya ukimwi, wakati grafu yake ilikuwa juu kabisa. Actually wakati ambapo ukimwi ilikuwa crisis in our country. Sasa hii wanasema imerudi kwa sababu najua mtu anakuja unapata ni mtu mzee, anaona kanjenzi akana kitu, anakakatia anakalipia nyumba. Sasa anafikiri ni katoto kadogo hakuna kitu kanajua. Unaweza kupata ni kampikira lakini kana ukimwi kalizaliwa naye. Yeah, ampendi hiyo maneno. Lakini ngoja nikwambie, that's the truth. Most of the Gen Z generation imezaliwa at the peak ya ukimwi na wengi wako nayo. Hakuna kitu alifanya. Yeye alizaliwa nayo. Kwa hiyo nilikuwa juzi nilikuwa naongea na katoto kamoja kameenda kuchukuliwa, not just like 2 years ago. Walichukuliwa kwa jeshi. Kwenda kupimwa kakapatikana kako HIV positive. Ananiambia, na ni mtoto mimi sikumjua. Akaniambia, "Pastor, unajua mimi sijawahi lala na msichana tangu nizaliwe na mama yangu. But I'm very surprised." Sasa hiyo ndio nikaanza kuchunguza hawa, pani what is wrong? I'm telling you, hii kikosi tunaita Gen Z, wengi wako nayo. Na kama unachunguzanga, ukienda hospitali saa hii watu wanachukua ARVs wengi ni hawa. Yes. Sio kama kuna mtu umewahi realize that. Ukienda hospitali unapata tutoto twingi tume line up tuchukue ARVs. Ni tutoto twingi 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 twingi, unashindwa huku tulishikua wapi? Ni kuzaliwa kalizaliwa nayo. So usimchekelee. Lakini sasa nao watu hawaelewi, so wanaona ni katoto innocent, wanaenda kupatana nako ama kanjenzi kengine nako ambako ni innocent, kanafuatana nako, kanashikishwa nako. Unajua sasa wengi wanasoma shuleni, unapata mtoto msichana ako form 3 ama ako form 2. Wengi wazee wao wako wapi? Wengi wako university already, wako university ama wameshamaliza, wako huku wanatamak. Sasa ka kijana kanafikiri kanajifurahisha, kanachukuana huyo msichana au anashikwa msichana kitambo aende kuolewa naye, anapata ako nayo. Huyo anaolewa na mtu, na saa ingine some of them are carriers. Unajua carrier Ni mtu ambaye anaweza ambukiza mtu, lakini ikipimwa haionekani. So hata mnaweza enda hapo mpimwe. Unaona utu mashini twingi tuko huko kama chemist, utu usikategemee. Ukisema hapo nimepimwa, hiyo ni ujinga uko nayo. Unajua mimi nimefanya HIV management. Unajua mimi nimesomea hiyo vitu. Mambo ya guidance and counseling. Ni kitu nimesomea. I'm telling you. I know what I'm talking about. So unaenda unapima na kamashini ka chemist kanakuambia uko sawa. Ukienda kufanya hiyo kitu, unajipata uko nayo. Unasema kai, hii ilitoka wapi tulipimwa? Sijui kwa nini naongea hii kitu. I think kuna mtu maybe Mungu anamsaidia. Praise the Lord. Praise the Lord. So kuna, unajua HIV testing kits, kuna zile very expensive ambapo watu wengi hawana kitu, wamesukumwa na mwili na hawana pesa, hawana kitu ya kupima. Sasa ataenda kwa hizi vitu twa chemist. Hapa unaweka, unaweka, okay. Wewe kumbe, alafu incubation period ya HIV ni 3 months. Alright? Ndio aka kaanze kuona dalili. Aka huu tuko huku. Incubation. So kama mtu alishikwa na ako na mwezi mmoja ako nayo, ako na uwezo wa kukuambukiza. Alright? Lakini kupimwa umepimwa ukaambiwa iko sawa? Iko sawa. So that is what is happening. It is a crisis. Watu wamebebwa na mwili na hisia. Don't let your erection give you direction. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So unaona mtu baada ya miezi kama 6 anaenda kujipima tena, anasema hui ngai, hii imetoka wapi? Kwa sababu hukujua ilikuwa incubation period. Ulipimwa in the time of incubation period, ama tu mashini tubaya. Na kwa sababu hata unapimwa ukiongopa, hata hukuona vizuri, kabla ya nani ikatupwa, ukaambiwa uko sawa, mkaenda. Jana watu vile wananunuanga condom kwa chemist. Sema nipe ile. Unapata ni kama hataki vizuri kwa sababu mama wa kanisa anaweza tokea hapo. Ama mtu anamuuliza, ya kwani unanunua condom? Ya nini? Wacha tuko hapa kwa hii uchawi. Madhabahu ya uchawi. Sema madhabahu ya uchawi ishindwe. Wakati madhabahu ya uchawi inafanya kazi, inakuongoza kufanya wrong decisions in life. Praise the Lord. Praise the Lord. So Gideon could not enter victory while an evil altar stood in his family. Gideoni angepata ushindi kwa maana madhabahu mabaya yalikuwa yanamsumbua. Na ninaomba siku ya leo katika jina la Yesu, Mungu akuondolee kila madhabahu ambayo imekuzuia kuingia katika ushindi wako. Sema nitaingia katika ushindi. Sema nitaingia katika ushindi. So God required the altar of darkness to be torn down and a new altar to God and to be raised in its place. So lazima uelewe ya kwamba watu wengi hawajakuja ATG kwa sababu ni kanisa. Wengi wamekuja ATG kwa maana ni mahali pa ukombozi. Wanasumbuliwa na nguvu za uchawi, wanasumbuliwa na madhabahu mabaya, wanasumbuliwa na madhabahu ya majini. So ukikuja hapa, wacha roho ya mazoea. Roho ya mazoea inaweza kukufanya usipate baraka zako. And especially wakati mtumishi wa Mungu anahubiri, wakati anahubiri wewe unapata hakuna kitu unafanyanga. Anahubiri, unaekelewa mkono na unaambiwa enda ukafanye jambo fulani. Mungu anakurekebisha au rekebikangi. Roho ya mazoea, ukitaka kujua uko na roho ya mazoea, ni wakati ambapo injili inakugusa wakati inahubiriwa, lakini ukitoka hakuna kitu unafanya kuhusu kile umesikia. Praise the Lord. Praise the Lord.
Wakati ambapo unajua kile unastahili kufanya na Biblia imekuonya na mtumishi wa Mungu amezungumza na ukaelewa, lakini unapotoka hakuna kitu unafanya, wewe tayari uko na roho ya mazoea. Bwana asifiwe. Sema Bwana Yesu, ninaomba msaada. Roho ya mazoea ilifanya mtu aliitwa Samson auawe na Delila. Kwa maana Biblia inasema katika siku ile alinyolewa nywele yake. Alisema alipoamka, alisema katika moyo wake akasema, nitaamuka na kujinyosha kama kawaida, kama vile nimekuwa nikijinyosha, na nguvu ya Mungu itakuja juu yangu. Kumbe hakujua kana kwamba alishanyolewa. Familiarity inakufanya ufanye mambo yote ya Mungu kwa kawaida. Uje kanisa, lakini neno la Mungu linapoingia katika moyo wako alikubadilishi. Hapo ina maana nguvu ya uchawi itaendelea kukuumiza, lakini nakuombea Mungu afungue akili yako. Sema amen. Sema amen. So the story of Gideon shows us that spiritual altars must be confronted before breakthroughs manifest. Yaani habari za Gideoni zinatuonyesha ya kwamba madhabahu mabaya lazima yaangushwe kabla haujapata upenyo katika sehemu yote ya maisha. Bwana asifiwe. Na yakianguka mambo yako yanabadilika. So uchawi unapokuja, there is destiny resistance. There is hardship of resistance every time you try to rise spiritually, financially or relationally. Yaani unapata ya kwamba wakati ambapo uchawi unafanya kazi katika maisha yako, panakuwa na ungumu, panakuwa na kuzuiwa kila wakati ambapo unajaribu kuinuka kiroho, kifedha, katika mahusiano, katika eneo lolote la maisha yako. Wakati ambapo unajaribu kuanza kuinuka, unataka kuinuka, unapata ya kwamba pana resistance. Yaani resistance ni kuzuiwa, ni kuzuiwa. Unaona mtu alikuja kanisa akiwa na mashida na anajua ako na mashida na anahitaji mtumishi wa Mungu ambaye amepakwa mafuta amsaidie, na umetambua hiyo na ukakuja katika madhabahu, ukakuja katika kanisa, lakini unapofika unapatana na watu wale shetani ashawasubdue katika congregation. In every congregation kuna kuanga na watumishi wa shetani. Kuna kuanga na mtumishi wa nani? Katika kila kundi ukiona kanisani, ndani ya kanisa akukosi mtumishi wa shetani wa kufunja wengine moyo. Si tuanze katika Biblia, tuanze na kikundi cha watu 12 wa Yesu. Si kulikuwa na Judas? Si kulikuwa na Judas? Muulize mwenzako, unaona unaweza kukua Judas wewe? Tayari hapa kuna Judas hapa. Hebu muulize vizuri. Unaona unaweza kuwa wewe ndio Judas hapa. Yes. Kwa kila kanisa akukosi nani? Judas. Akukosi mtumishi wa shetani hapo ndani. Kwa sababu gani? Kwa sababu mahali Mungu ako na ajenda yake, shetani atajaribu kuweka ajenda yake. Na ndipo utaona ya kwamba mtu ataingia kanisani ameamua hapa ndipo nitakuwa ninaabudia, lakini huyo mtu ataingia ako serious mwezi moja, miezi mbili, miezi tatu. By the time ako miezi 6 ashakutana na kundi hilo, ameshakutana na watu wa aina hiyo.
Unakutana na ule mtu ambao hakuna siku moja atawahi sema uzuri wa mchungaji wako. Na unashindwa na kwa nini unakuanga hapa? Yes. Hata wewe ongea kuhusu uzuri wa kanisa yake. Unajua ubaya wa hii kanisa, unajua ubaya wa hii kanisa. Hakuna kanisa haina shida. Na hakuna familia haina shida. Kila familia iko na shida ya kwake. Bwana asifiwe. Vile vile, kwa maana kama wewe umekuja na wewe ni mwanadamu wa kawaida na kwako kuna shida ambayo umejaribu kutatua imekataa, na umeingia kwa nyumba ya Mungu, hii ni familia ya imani. Na unajua kwa kanisa ndio tunakumbalingi waizi, watu wamesoma na watu hawajasoma, Watu wazuri, watu wabaya, wote wamechanganyika, matajiri na maskini. Hao watu wote, watu wa tabia mbaya, watu wa tabia nzuri. Sasa inategemea, unaweza ukaingia hapo ukakutana na mtu wa tabia mbaya ambao au katika hali ya kutengenezwa ndio akuwe mtu, na yeye ako na mdomo mbaya. Sasa akakuingiza mdomo mbaya. Unajua kuna familia hazinanga adabu. Wewe hujaona familia hizo, unapata kila mtu anafanyanga vile anataka. Kuna familia ninajua na ni majirani zetu, na kuna koti walikuwa wanavaanga. Unapata leo utaona baba wa hiyo mboma ametoka na hiyo koti, kesho ingine hiyo kesho unakuta imevaliwa na katoto kadogo, imefika huku kwa miguu. Kuna familia hazinanga oda. Bwana asifiwe. Sasa watu wengine wametoka kwa familia kama hizo. Kabla hatujawarekebisha, ukikuta mtu mwenye anaongeanga vibaya na ananga oda kwa kanisa, unajua huyu ametoka hizo familia, pastor amesema, na kwa hivyo ni lazima nijihadhari asiingize tabia za kwao. Wana wa Israeli Mungu aliwaonya na akawaambia mjihadhari sana kujiunga na watu wa mataifa. Na watu wa mataifa ndio walijiunga na wale wana wa Israeli wenye hawakushikanisha hiyo, ndio walijiunga na watu wa mataifa, wale wanaitwa the Gentiles. So Jews and Gentiles wakazaa watu walikuwa na laana, walikuwa wanaitwa Wasamaria. Unajua watu hawasikiangi. Hata hii ujumbe inaendelea, kuna mtu anasema pastor ni nini analenga? Already shetani ameanza kukuhudumia. Mwambie mwenzako sio wewe. Tunaongea kuhusu huyo mwingine. So tunaongea kuhusu nani? Praise the Lord. So destiny resistance. Na destiny resistance ndio nimesema ya kwamba unakuja unapatana na mtu ambao shetani amemuordain. Unaona kama familia ya mtu anaitwa Adam na Eve na watoto wake wawili. Kain alikuwa na roho ya kuua. Na wakati ambapo tunaona wakati Abeli alifanya vyema, Kaini alifanya nini? Alimunyuria. Yes. Na Abel akakufa. Kuna watu katika nyumba ya Mungu ukicheza na wao, wakati umeanza kufanya vyema katika mambo ya Mungu, watakukujia na ideas za kufanya nini? Za kukufunja moyo, kukurudisha level ya chini, ukue tu huko na hakuna kitu unafanya. So ni lazima hiyo uchawi tuifunje katika jina la Yesu. Sema amen. Unajua katika kanisa kuna kuanga na uchawi inaitangwa white witchcraft. White witchcraft ni mtu kutumia akili kukugeuza ufikirie kwa njia ya kinyume. Uanze kufikiria mambo ya kinyume kuhusu familia yako ya kiroho. Na sijui kwa nini naongea hii maneno. Mimi nimekwambia niko na notes mzuri hapa nimeandika. Sasa unajua, acha nikwambie. Roho wa Mungu anajuanga jinsi ya kutuhudumia. Sema amen. Nasema Roho wa Mungu anajua jinsi ya kufanya nini? Kutuhudumia. Within a message, Mungu akaleta another message. So roho ya Kaini ni roho ya kufunja moyo wale watu ambao wanafanya vyema, wale watu watiifu, wale watu ambao ni active. So ni lazima ukianza kufanya kitu cha Mungu, wewe uko convinced katika roho yako, usikubali mtu mwingine akuadvise kinyume.
Sema amen. Kama ni kutoa fungu lako la kumi, toa. Ukikuta mtu ambao anakuambia opposite, unamwambia Biblia inasema. Sema amen. Sema amen. Sema hallelujah. Sema Lord help me. Sema Lord help me. So unaweza ukashinda madhabahu ya uchawi kwa njia gani? Number one, ni lazima usurrender kwa Mungu. Surrender fully to God. Victory begins with alignment with God. You cannot fight spiritual darkness while walking in disobedience. Hauwezi ukashinda roho za giza, roho za uchawi wakati ambapo unatembea katika hali ya kutomtii Mungu. Praise the Lord. Praise the Lord. Eje tuangalie kwenye kitabu cha Corinthian hapa. The book of 1 Corinthians chapter 3 verses 1. Verses 2, sorry, not verse 1. 1 Corinthians chapter 3 verses 2 inasema, I have fed you with the milk and not with the meat, for hitherto ye were not able to bear it, neither yet now are ye able, for ye are yet carnal. For whereas there is among you envying, strife, and divisions, are ye not carnal and walk as men? Yaani Paulo anasema ya kwamba nimewalisha na maziwa na si kwa chakula kingumu, kwa maana hamwezi mkaibeba. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyinyi ni watu wa mwili. Watu wa mwili. Hauwezi ukashinda uchawi ukiwa katika hali ya mwili. Hali ya mwili ni kung'ang'ana hata kumtii Mungu, yaani unang'ang'ananga. Kumtii Mungu inakuwa ni changamoto. Ukitaka kushinda uchawi, hata kabla hujaenda kutafuta sadaka ya kuvunja madhabahu, mwanzo jiulize, am I aligned to God? Because watu wengi wanakimbilianga tu kwenda kutafuta sadaka, ninaenda kwenda kwa madhabahu, nitavunja hiyo uchawi, nitaharibu hiyo. Sasa we unatoa sadaka ya kuvunja madhabahu ya uchawi, lakini wewe ni rebellious. Tayari ndani yako kuna roho ya uchawi. Maandiko yanasema ya kwamba kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Tayari wewe ni mrogi. Mungu akikuona wewe ni mrogi. Kwa sababu rebellion ama kuasi ni kujua kila unastahili kufanya, lakini unafanya opposite. Hiyo ndio rebellion. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. For example, kama wewe unajua kazini, unajua unafaa kufika saa 2, na katika roho yako umeamua hiyo saa 2 walisema nifikange, sitawahi fika, nitafikanga saa 3:30. Sasa wewe ni rebellious. You are rebelling against the laid down structure and the rules za kazini. So what will happen? Utafutwa kazi. So kwa Mungu kitu itafanyika na wewe utakosa baraka za mtu mtiifu. Sema amen. Ongeza amen. Sema Bwana Yesu, ninaomba msaada wako. Sema naomba msaada wako. Hebu simama tu kwa miguu yako. Nataka kidogo tu, like 2-3 minutes. I want us to pray. I just want to pray in the name of number one, nataka dakika moja tu umwambie Bwana, madhabahu ya uchawi inayonilenga ninaifunja, ninaisambaratisha katika jina la Yesu. Just 1 minute in the name of the Lord. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. In the name of the Lord. Prayer, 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 prayer. In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema, enyi madhabahu ya uchawi kinyume cha maisha yangu, ninawabomoa katika jina la Yesu. Ninaomba siku ya leo damu ya Yesu inaonena mema inene maishani mwangu, kila sehemu ya maisha yangu ambao nguvu ya uchawi imenikalia, na isambaratisha, na isambaratisha, na isambaratisha. Sema, every altar, every altar speaking against my destiny, by the fire of the Holy Spirit, be destroyed in the name of Jesus. Every altar of witchcraft speaking against my destiny, by the fire of the Holy Spirit, be destroyed in the name of Jesus. Every evil voice rising from any altar against my progress, be silenced in the name of Jesus. In the name of Jesus. Sema, oh Lord, restore everything that witchcraft altars have stolen from my life in the name of Jesus. In the name of Jesus. Nataka uombe, na ukiendelea kuomba nataka ni anoint hiyo mikono yako na unguze uso wako na utangaze. Fika mbele tu, hatuna time. In the name of the Lord. Unguze uso wako na umwambie Bwana, niweke alama ya ushindi, niweke alama ya ushindi dhidi ya kila madhabahu ya shetani katika jina la Yesu Kristo. In the name of the Lord, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kila aina yote ya nguvu ya urogi inayofanya kazi kinyume cha maisha yangu inakwenda kuivunja, inakwenda kuivunja. Wewe alama ya uchawi ikatolima katala, unaoleta kuchanganyikiwa, unaoleta kutoendelea, unaoleta kushindwa, ninakuamuru sambaratika, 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 sambaratika. Wale wanakutupia mishale ya urogi, kamata hiyo nguvu, ponja hiyo nguvu, bomoa hiyo nguvu katika jina la Yesu. Bomoa hiyo nguvu, sambaratisha, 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 sambaratisha. Rikatakalabaga, riaketele baba baba, rikatalababa, rikatalalobahane, riketele kaparada, rikatolo baba baba, riketetelela, rikatata baba baba, rikatarabada, rikatalalababa, rikatoribehe, riakatolabida, mailoti halaga, rikatalala, riteterala, rietalababa, kalila katola, rikasalagada, rikatalalala. Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, madhabahu ya Mungu yapungue biashara ya mtu, madhabahu ya Mungu yapungue ndoa ya mtu, madhabahu ya Mungu yapungue nyumba ya mtu, katika jina la Yesu. Riketeilabaha. In the name of the Lord, every evil voice speaking against the progress of the people of God, I command it, be destroyed, be destroyed in the name of the Lord. Every witchcraft from where you are coming from, every witchcraft altar from your mother's house, from your father's house, I command it, be destroyed, be destroyed. Lehinda la baba, retele la bola, riendele bozalaba, renda la baba baba, ritala la baba baba. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. And so shall it be, for it cannot be otherwise. In Jesus' name, amen. Give God a better hand clap. I say give God a better, better hand clap with a shout of glory. Hallelujah. Sema uchawi hautakuwa na nguvu juu ya nafsi yangu katika jina la Yesu.
Amen.